Mimi naomba kupiga magoti niwaombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu wanaogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe. Tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, naomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo Subhanallah.
sana, natoka machozi, Nawaomba machozi yananitoka. Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mitaa yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduna, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani. Nchi imegaiwa, lakini sasa hivi makamu wa rais yuko ndani, watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi, wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya wizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana. Asanteni Watanzania, nashukuru.
Ni mchungaji Dr. Alphonse B. Temba, mchambuzi wa siasa, masuala ya uchumi, lakini pia ni anatoka kanisa la Panuel Ministry na pia yupo kwenye jumuiya ya maridhiano na amani Dar es Salaam. Kulia kwangu
Huyu hapa ni mchungaji wa kimataifa ambaye anajulikana kama Daktari Alphonse Temba ambaye ametoa wito mzito sana kwa Watanzania kwa kuhakikisha kwamba wanailinda amani ya nchi na kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huku akisisitiza kuwa umuhimu wa maridhiano, utulivu na kuepusha vurugu zinazoitwa amani ya taifa. Akihojiwa katika kipindi cha runinga cha Sasa na Amani kinachorusha kutoka Dar es Salaam, mchungaji Temba amesema kuwa hakuna Tanzania nyingine zaidi ya hii na hakuna rais mwingine kwa sasa zaidi ya Daktari Samia Suluhu, na kwa hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kuitunza amani yao na kuilinda misingi ya umoja na utulivu. Nikimnukuu kwa alichokisema, alisema hivi: tutulie, nchi itengenezwe, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiharibu kwa maandamano ya tarehe 9. Nimepiga magoti kama mtumishi wa Mungu kuwaomba vijana, hasa mliozaliwa kuanzia mwaka 2000, tusiharibu nchi hii tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Mwisho wa nukuu. Hapa ilibidi amepiga na magoti kabisa na kuwasihi vijana wa kizazi cha Gen Z, kwa sababu amekuwa very specific kusema kwamba vijana mliozaliwa kutoka mwaka 2000, na kusema kwamba kwa sasa hivi wakubali kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Tanzania, na sasa hivi wampe muda kwanza nchi itengenezwe, lakini pia kuhusu katiba mpya, katiba mpya ije, alafu sasa mambo mengine ndio yatafuata. Ameongeza kuwa kumekuwa na upotoshaji unaodai kuwa serikali imeua watu, jambo lisilo ambalo sio la kweli. Na mnukuu tena anasema kwamba Tanzania hatujafika huko, hakuna serikali iliyoua. Rais Samia hajaelekeza wala hajaua mtu, tusimtafutie dhambi. Mheshimiwa ama mchungaji Daktari Temba ameeleza pia kuwa akiwa ameishi na kutumika katika zaidi ya nchi kama 12 barani Afrika ikiwemo Nigeria, DRC na Sudan, ameona namna ambavyo vurugu za kisiasa zilizoweza kuangamiza taifa, kusambaratisha uchumi na pia kushamiri kwa mauaji na kugeuza wananchi wakimbizi ndani ya nchi yao wenyewe. Ametahadharisha kuwa matukio yanayoendelea katika baadhi ya mataifa hayo yanapaswa kuwa funzo kwa Watanzania, akisisitiza kuwa amani ikipotea, kuiweka tena nchi kwenye hali yake ya kawaida inachukua gharama kubwa sana. Sasa nataka unipe maoni yako kuhusiana na mambo mawili mazito na makubwa ambayo ameyasema huyu mchungaji Alphonse, ambaye amesema kwamba kwanza yeye anaamini kwamba Rais Samia Suluhu hajaua wala hajaelekeza watu kuua na hamna nchi ambayo huwa inaua watu wake. Nasema kwamba swala la kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameua ni kumtafutia dhambi. Sawa sawa. Lakini pia kingine ambacho amekisema yeye kwa upande wake, anaamini kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Tanzania sasa hivi. Kikubwa ni pewe muda kwa ajili ya kuweza kutengeneza nchi, lakini pia kuhusiana na swala la katiba, katiba itakuja kwa muda ambao utakuwa ni mwafaka. Lakini sasa kuhusiana na swala la maandamano hususan ya tarehe 9 Disemba yawekwe pembeni kabisa na vijana wajiepushe nayo. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment. Unakubaliana alichokisema mchungaji kwamba serikali haijaua na kusema kwamba chochote ambacho kinahusiana na mauaji ya Oktoba 29 ni kumtafutia dhambi Rais Samia Suluhu Hassan? Nipe maoni yako.